Habari za wakati huu mtazamaji wa TBC1, karibu katika KURASA DARASA. Leo hii KURASA DARASA inakuletea malezi, na fahamu kwamba kuna malezi na malezi yenye makusudi. Tutafahamishwa na mchambuzi wetu wa siku hii ya leo ambaye ni mhadhiri wa Chuo Kikuu cha Dodoma UDOM, lakini pia ni mtafiti katika masuala ya kibiolojia na isitoshe ni mwandishi wa vitabu. Ameandika vitabu kadha wa kadha kuhusiana na masuala ya malezi yenye kusudi. Vimeandikwa katika lugha ya Kiingereza mtazamaji, lakini pia kuna hiki cha Kiswahili ni kimoja, lakini atatueleza mengi yaliyoelezwa katika vitabu hivi na mambo mengine tofauti tofauti tu kwa ujumla kuhusiana na masuala ya malezi. Jina langu ni Maureen Minanago, usiondoke. Naam, kama nilivyoeleza hapo awali nitakuwa na mchambuzi katika KURASA DARASA. Yeye ni Daktari Gladness Temu ambaye ni mhadhiri kama nilivyoeleza. Karibu katika KURASA DARASA.
Asante sana Maureen, nashukuru kwa kunikaribisha na kunipokea katika studio zenu za TBC.
Karibu.
Asante sana.
Hongera kwa uandishi. Naona una vitabu vinne.
Asante sana.
Vyote ni nakala ngumu ama kuna vitabu ambavyo ni vya kielektroniki?
Kwa sasa vitabu vyote ni vya nakala ngumu na sijatoa vitabu vya kielektroniki. Yeah.
Lakini unafikiria labda pengine kuwa na vitabu vyenye sauti ama vya soft copies, zile nakala laini?
Nafikiri tutafika huko baadaye, lakini kwa sasa bado natamani au kuwatia moyo watu waendelee kusoma vitabu vigumu, kwa sababu muda mwingi watu wanashinda na kompyuta na simu na vitabu vyenyewe ni vya wazazi. Kwa hiyo bado wakisoma kitabu kizima tena kwenye skrini, kwa kweli sio afya sana. Ndio.
Sawa. Vitabu vyako umeelezea zaidi kuhusiana na malezi yenye kusudio. Ni kitu gani hasa kilikusukuma kuandika kuhusiana na malezi lakini yenye kusudio?
Asante sana Maureen. Malezi ni swala mtambuka, na mzazi yoyote yule au mlezi inabidi awe na uelewa mpana wa eneo hili la malezi. Na kwa nini malezi yenye makusudi au kwa nini mtu akusudie kulea? Ni kwa sababu kuna vipengele vingi sana vinaachwa tunavyolea watoto wetu. Tunaangalia tu vitu vichache sana, na mzazi au mlezi anaridhika kwamba tayari ninalea. Na wengi wanapongezana kabisa, mtu akifikisha umri fulani basi unaambiwa hongera umelea, lakini ndani ya huyo mtoto umewekeza nini? Hakuna mtu anajiuliza au anaangalia. Ndio maana nimesukumwa kuandika vitabu vinavyozungumzia malezi yenye kusudi au kulea kwa makusudi, kwa sababu ndani yake nimeeleza kwa upana nini maana ya kulea kwa makusudi, nini maana ya kumlea mtoto kwenye maeneo yote ya maisha yake aweze kufikia utu uzima akiwa amefanikiwa, akiwa na furaha, lakini pia akiwa amejengwa ndani vizuri kitabia, kimwenendo na kimaadili kwa ujumla.
Hukukutana na changamoto yoyote labda ambayo ni ya kiuhalisia ambayo imekusukuma kuandika, ama ilikuwa tu ni kwamba umefikiria ni sahihi kuandikia kuhusiana na hayo?
Aha, mimi kuandika kwangu kunatokana na uzoefu wangu binafsi wa safari yangu ya kulea watoto, lakini pia na uhalisia wa maisha ulivyo. Ninavyowaona watoto, vijana mashuleni, vyuoni, na ninakutana na vijana vyuoni, ninaona jinsi ambavyo kuna haja ya kuwekeza zaidi kwenye malezi yenye kusudi au mlengo wa malezi ambayo mzazi anadhamiria kukaa na mtoto kwa ile miaka 19 ya kwanza akiwekeza kwa upana wake. Kwa hiyo hilo ndo limenisukuma zaidi, uelewa wangu na uzoefu wangu, lakini na ile ninavyowasiliana na vijana hasa vyuoni na kuona yale magepu tunasema, maeneo ambayo bado yangehitaji kuwekezewa mkazo. Yeah.
Sawa. Na nimeona pia katika vitabu vyako hasa hivi viwili, naona ni vyote, umetumia sana mistari ya Biblia kama kurejea lakini kusisitiza. Ni kwa sababu gani? Unadhani labda imani za kidini zina mchango mkubwa katika malezi?
Ni kweli Maureen, tunaamini kwamba tumetoka kwa Mungu na watoto wametoka kwa Mungu. Na kama kitu kikitoka kwa Mungu au kwa mtengenezaji yoyote, kwa mfano simu, kompyuta au friji, mtengenezaji anakuwekea ile manyo au yale maelekezo namna ya kutumia, namna ya kutunza.
mpaka namna ya kukitupa hata ukihitaji. Sasa kwa kuwa watoto wanatoka kwa Mungu, walikuja pia na mwongozo, na ninaamini kwamba dini zote zina namna kwenye vitabu vyao, Wakristo, Waislamu na dini nyingine yoyote ile, wana namna ambayo imeandikwa kwenye vile vitabu vitakatifu tunavyoviamini kwamba utamlea hivi, utamlea hivi, utafanya hivi, utafanya hivi. Kwa hiyo ina mchango mkubwa sana katika malezi ya mtoto, kwa sababu pia inakuwa ni kama point of reference, mahali ambako tunasimamia ni wapi. Hatulei tu hewani bila maelekezo yoyote. Kwa hiyo aliyewaleta ameleta na hiyo namna yake ya kuwalea. Naweza kusema hivyo.
Na haujafikiria labda kuchanganya, kwa sababu naona umetumia Biblia tu peke yake, labda mistari ya vitabu vingine vya dini?
Kwa sasa au niseme kwa bahati mbaya, sina uzoefu sana na vitabu vingine. Unajua pia unaandika kile ambacho unakifahamu mara nyingi na kile unachokiamini. Lakini nikipata uelewa pia wa vitabu vingine vya dini, nikaangalia vinasemaje na kama vinaendana pia kila kitu na vile tunavyoona katika utamaduni wetu na jamii yetu, basi nikipata uelewa huo pia nitarejea wakati mwingine.
Sawa sawa. Sawa, bado tuko kwenye vitabu vyako. Umetumia ganda gumu na aina hii ya uandishi, naona kidogo vitabu vingi vya nje vina mtindo huu. Kwa nini vitabu vya aina hii? Kwa nini karatasi hili? Ulikuwa una malengo ya kitabu hiki kidumu kwa muda gani pengine?
Asante sana. Kwa uchapaji wa vitabu nilichokitazama zaidi ni ubora. Ubora kwa maana ya aina ya karatasi ambayo pia haimchoshi msomaji anapotazama. Kwa mfano karatasi hizi nyeupe, msomaji anachoka haraka, ule mwanga unachosha ubongo, unachosha akili. Kwa hiyo niliangalia ubora kwa ujumla wake, kwa sababu pia napenda vitu bora, na nimechapia nje ya nchi kusema kweli, sio hapa Tanzania. Yeah.
Na mtazamaji, kuhusiana na rangi, unaweza ukaona ni kweli hii sio ile nyeupe, ni nyeupe ambayo wanaita off white, ama ni cream. Lakini ni vitabu vyote viko na aina hiyo hiyo. Sawa. Vitabu hivi naona vyote ni vya Kiingereza. Hiki ndio umeandika angalau kwa lugha ya Kiswahili. Umelenga vitabu vyako viwafikie kina nani? Manake ama labda una mpango wa kutafsiri hivi vitabu vingine?
Kwanza niseme hivi Maureen, wasomaji wa vitabu wanatofautiana. Kuna ambao wanapenda vitabu vya lugha fulani, kuna ambao wanapenda vitabu vya Kiswahili, lakini vitabu vyangu nimeandika sana walengwa ni wazazi na walezi, ingawa kuna baadhi ya maeneo yanaweza kusomwa na vijana wenyewe au watoto wenyewe na wakaelewa. Kwa hiyo nimelenga wazazi, walimu, viongozi na watu wa aina mbalimbali tu wanaopenda maendeleo bora ya kizazi chetu, ndio ambao ni walengwa. Na pengine baadaye vinaweza vikatafsiriwa au naweza nikavitafsiri pale ambapo kutaonekana kuna haja ya kufanya hivyo. Ndio.
Sawa sawa. Sawa, basi labda tuanze na kitabu hiki ambacho kinaitwa Instilling a Seed of Leadership in Your Child, ambacho ni kama upandikiza ama upandaji wa mbegu ya uongozi kwa mwanao, si ndivyo?
Ndio.
Sawa, lakini ni yale yale tu Purposeful Parenting, ambayo ni malezi ya kukusudia, mtazamaji. Tukiangalia kurasa za ndani, tunaweza tukaangalia labda huu kurasa wa 31 hapa kuna maelezo umeelezea kwamba katika kuna ile hali ya mama na mtoto kukaa mbali. Kuna sababu nyingi ama tuseme sababu tofauti za mama kuwa mbali na mwanae, ukiachilia mbali ile kwamba mama mwenyewe ameamua kufanya hivyo kwa sababu zake za binafsi. Kuna sababu zingine ambazo ni nyingi zinaweza zikafanya mama akawa mbali na mtoto. Lakini nini madhara sasa katika masuala mazima ya kufanya mtoto akawa labda kiongozi bora, ama ni nini kichanga kikikaa mbali sana na mama yake na anaendelea kukua, nini inaweza ikaleta madhara kwa huyu mtoto atakapokuja kuwa mkubwa?
Ni kweli kama ulivyosema mtangazaji, mtoto na mzazi au hasa mama kuwa mbali na mtoto kwa muda mrefu, kuna mambo ambayo yanaweza yakaleta madhara au matokeo ambayo sio mazuri sana. Na si tu kwa kichanga, lakini ni kuanzia umri wote, kuanzia miaka 0 mpaka 12, hata mpaka 18.
Na kuna namna ambavyo mahusiano yale yanapungua au yanakuwa dhaifu, na kama ni umri wa watoto, mtoto anaweza kuwa mkimya sana, akashindwa kuwa wazi kwa mama au kwa mzazi, kwa sababu hasikii kama kuna mahusiano ambayo mara nyingi ile ukaribu huwa unajenga kwa mtoto kwamba yuko salama, anapendwa, mtoto anajiamini, ana uhuru wa kujieleza. Kwa hiyo vile vyote vinakuwa kwamba kwa huyu mtoto ambaye amekaa mbali na wazazi wake kwa muda mrefu vinakuwa havipo, na madhara haya yanaweza kuendelea mpaka uzeeni na kujikuta kwamba yule mtoto hawezi sana kuwa na mawasiliano mazuri sana na ya karibu sana na wazazi, kwa sababu tu kuna kipindi aliachwa muda mrefu bila kupata lile joto la mzazi au joto la mama. Na ukiunganisha hiyo katika masuala ya kiuongozi, kwa sababu ule ukaribu wa mzazi unategemewa kufanya kitu tunasema nurturing, kumlelea mtoto, kumkuza, kumwatamia. Na kama tulivyosema kwenye malezi yenye kusudi ni pamoja na kumwekea vile vitu au tunasema mbegu za kiuongozi. Kwa hiyo anaweza akavipata mahali pengine, lakini akivipata kwa mzazi au mlezi ambaye yuko karibu naye, basi inakuwa vimeingia, vimekaa vizuri, na mpaka utu uzimani au uzeeni anaweza akawa yuko vizuri zaidi. Ndio.
Umezungumzia masuala ya nurturing. Ni nani labda unadhani kati ya baba na mama, mzazi yupi anaweza akawa na ile joto zaidi kwa mtoto?
Kiuhalisia Maureen ni mama, na tunajua kwa sababu gani, namna ya uumbaji, jinsi mtoto anakaa tumboni muda mrefu, lakini pia anapotoka tumboni namna ile ya malezi au ule uatamiaji inategemea. Kuna wamama pia ambao hawana muda na watoto wao, unakuta baba ndo yupo sana, anapatikana sana, anafanya shughuli mbalimbali kwa karibu na mtoto. Utakuta mara nyingine watoto wanaenda upande wa baba zaidi, wameshikana na baba kweli kweli, inahama kidogo kwa mama, lakini kiuhalisia unakuta mara nyingi mama anapatikana zaidi, au kama nilivyosema, kwa hiyo anajikuta mtoto ana bondi zaidi na mama. Lakini kwa kubalance ni kwamba wazazi wote wawili wanapaswa wawepo ili mtoto aweze kupata pande zote mbili. Yeah.
Sasa na kwa pointi hiyo hiyo tukizungumzia wale wanaume ambao ni single dads wanaita, wale ambao wanalea watoto kwa peke yao bila wazazi wenza, inaweza ikasababishaje labda madhara? Mama anaweza kalea, kwa mara nyingi mama anaweza kalea mtoto na akakua vizuri. Ni mara chache sana utakuta mama amelea mtoto na akawa labda ameenda kombo, na baba mara nyingi hana muda na mtoto, lakini wapo wanaume ambao wana muda na watoto. Sasa kwa wale wanaume ambao wako karibu na watoto wao pengine kuliko mama zao, ama hawana wamama, wako ni single dads, wao wanawezaje kusaidia ile hali ya malezi ikawa sahihi zaidi kwa mtoto kiasi kwamba atakavyokuja kuwa mkubwa asiwe na hizi changamoto ambazo zinaweza zikafanya labda akawa hana malezi ambayo ni bora?
Aha, Maureen, hili swala ni pana na naweza nikasema kwamba kwa wale ambao ni single dads, tukianza na single dads au baba ambao wanalea peke yao, kwanza si jambo jepesi sana, lakini pia Mungu anawawezesha. Lakini kitu ambacho naweza nikawatia moyo ni kuongeza ile bidii au karibu wa kuwa na mtoto, kutenga muda kabisa kuwa na mtoto, kuonyesha upendo wa karibu kabisa pamoja na kuhudumia yale mahitaji yake. Lakini baba ikiwezekana aweze kupata dada au shangazi au ndugu wa karibu kwenye jamii, kwenye familia yake, ambaye anaweza akaachilia pia vitu kwa yule mtoto, ili mtoto ajisikie kwamba amepata malezi kutoka kwenye jinsia zote mbili, ya baba na ya mama. Na hili linaenda hivyo hivyo kwa single moms pia. Wanafanya vizuri, wanajitahidi kabisa kwa sehemu yao, lakini kuna vitu hawawezi kuweka sawa sawa. Mtoto akiweza kupata kusikia kutoka kwa mzazi mwenza ambaye amekosekana, kama ni mzazi wa kiume au mzazi wa kike, basi inakuwa vizuri zaidi. Kwa hiyo nao wanaweza kutafuta kaka mzuri mwenye maadili au mjomba au rafiki mzuri mwenye maadili, akawa na yeye ana sehemu na yule mtoto au ana muda na yule mtoto, anaweka vitu kidogo kidogo kwa yule mtoto kutoka kwa upande wa jinsia hiyo, alafu mambo yanakaa vizuri zaidi.
Kwa hapo kuna swala la kuwa na msaada.
Ndio. Ndio.
Ni muhimu kuwa na msaidizi kwa ujumla.
Ndio.
Sawa, lakini pia kwa watoto wenyewe Kwenye malezi hapo kuna hili swala ambalo ukiangalia zaidi malezi ya sasa hivi ambapo tuna changamoto kubwa ya sayansi na teknolojia ambayo ni nzuri, lakini ina changamoto pia kwa upande wake, kwa sababu pia tunaweza tukawa tunaona wengine wanafanya nini na sisi tunaiga bila kuangalia kwamba hizo ni tamaduni zao. Swala la usikivu kwa mtoto unaliwekaje? Kwamba hawa watoto ambao pengine wanapewa maelekezo sasa, labda wewe ndio mzazi umejitahidi kumwelekeza fanya hivi usifanye hivi, lakini kwenye utekelezaji hapo pengine anaitikia hafanyi ama haitikii kabisa, lakini usikivu unakuwa kidogo mbovu. Ni nini labda cha kuzingatia ama tunatakiwa tufanye nini kwa watoto wa jamii yetu hasa ya Kitanzania katika kuhakikisha kwamba wanapata malezi yaliyo bora?
Asante sana mtangazaji, na kama tulivyoanza tukisema kwamba si tu malezi, lakini malezi yenye kusudi au kulea kwa kukusudia, kwa maana ya kuhakikisha maeneo yote ya mtoto yanakwenda sawa, kama ni afya, kama ni kiroho, kiakili, kihisia, kisaikolojia na maeneo yote mbalimbali.
Sawa sawa.
Sasa kwenye eneo kama hili ambalo sasa hivi watoto wengi wanaachiwa muda mrefu wa kuwa na hizi teknolojia, wazazi kwanza, wazazi watambue kwamba kuna stadi za kulea, kuna namna ya kumwelekeza mtoto na kuna namna ukiwa umedhamiria, umekusudia kumlea mtoto atasikiliza. Na sehemu mojawapo ambayo kipande kidogo tu ambacho pia nimeeleza kwenye hicho kitabu ni namna ya kusikiliza maelekezo na namna ya kuyatoa kama mzazi. Kuna wazazi wengine wamezoea unamsemesha mtoto kwa sauti ya juu sana au unagomba kila wakati, ambayo inamfanya mtoto asifuate yale maelekezo. Kwa hiyo utamuita, utamsemesha kwa sauti fulani au kwa kelele fulani au kama ugomvi au hasira fulani, inafanya mtoto na yeye anahama, anakosa ile stability ya kusikiliza na kutenda. Lakini ukiwa una stadi za malezi ambazo zipo na nyingi nimezieleza pia na zinapatikana pia kwenye maeneo mbalimbali, kwenye vitabu, kwenye media, kuna namna ambayo utamlea mtoto na atakuwa msikivu vizuri tu, lakini pia likihusishwa na swala la kuwa na muda maalum tu wa kuangalia au kukaa katika skrini kwa mfano, kwa sababu ni vitu ambavyo vinamshika sana mtoto kiasi kwamba unamuita, unamsemesha, anasikiliza, anaitika, hanyanyuki au hatendi.
Hafanyi.
Ni kwa sababu hujamwandaa vizuri. Na hilo ni changamoto ambayo ni kwetu wazazi, kwa sababu kama mtoto kwa mfano ameungana sana na televisheni au chombo chake cha kucheza hii michezo yao, aliyekileta ni nani? Ni wewe mzazi umempa.
Mzazi.
Ni wewe mzazi umempatia hiyo nafasi. Kwa maana ina maana kuna nafasi ambayo hukuifanya kwanza kabla hujampatia. Ungeweza kumpa maelekezo, muda wa kukaa na hiki ni huu, muda wa kufanya hiki ni huu, na akawa msikivu na tukaenda vizuri na teknolojia na wakajifunza yale ambayo ni muhimu sana kujifunza pia kutoka katika teknolojia hizo. Kwa hiyo ni stadi tu za malezi zinatakiwa kwa wazazi. Yeah.
Sawa sawa. Na katika kupanda mbegu za uongozi kwa mtoto, wana filosofia wanaelezea kwamba kuna kiongozi ambaye anazaliwa kiongozi, lakini kuna yule ambaye anatengenezwa. Na purposeful parenting tunazungumzia malezi yenye kusudi, na maana pia hapa tunaweza tukawa na kumtengeneza huyu kiongozi zaidi, kwamba amezaliwa pengine ama hajazaliwa kiongozi, lakini tunamtengeneza awe kiongozi tunayemtaka. Sasa katika uongozi huo na ndani ya familia tunaangalia kwamba kichwa ni baba, na mara nyingi unakuta hizi familia changamoto zinakuwepo, pengine kichwa ni mama, labda kwa sababu mbalimbali za kifedha ama madaraka na kadhalika. Hiyo inawezaje kumathiri mtoto ikiwa kwamba katika kumfundisha pia anaweza akatazama watu wake wakubwa wa karibu kama wanaita models, kama mifano, akiona labda ndani ya familia mambo hayaendi vizuri kwa wazazi ambao wanamzunguka kama walezi wake ambao ni wakubwa, inaweza ikamathiri vipi kiongozi huyu mdogo ambaye anatengenezwa?
Asante sana mtangazaji. Ni kweli kuna dhana tofauti tofauti kuhusiana na swala la uongozi. Wengine wakiamini kiongozi anazaliwa akiwa kiongozi, wengine wakiamini anatengenezwa.
Ndio.
Lakini mimi ninaamini katika vyote viwili, lakini nafasi ya kutengenezwa, aidha amezaliwa na hiyo wanayosema labda ni karama au ni karisma, karama?
Karama, karisma.
Ehe, karisma, ehe.
Huyo pia asipotengenezwa, asipowekewa mazingira wezeshi toka akiwa mdogo, kuna vitu vingi vinapotea. Kwa mfano, tuna watu wazima wanafikia kuwa viongozi na vitu vingi sana ndani yao vilisha either viliharibiwa wakiwa wanakuwa au havikuwekezwa ndani yao. Kwa hiyo anaweza kuwa ni kiongozi ambaye ana maono, anaweza kuwa na ule mvuto, influence, lakini ukija kumtazama kwa karibu unakuta hana uadilifu, hana uvumilivu, hajali hisia za wengine. Hivi ni vitu ambavyo viliathiriwa akiwa mdogo au havikuwekezwa kwake. Kwa hiyo katika jamii au katika familia, watoto wanatutazama sana wazazi kama ulivyosema role models, watu wa kuigwa kwa mfano, mifano ya kuigwa. Kwa hiyo kama baba, kama mama, namna wanavyoishi au namna wanavyofanya mambo yao pale nyumbani, watoto wanajifunza. Kwa hiyo wanaweza wakajifunza hasi au wakajifunza chanya. Na tunapozungumza kwenye malezi yenye kusudi, ni vitu ambavyo wazazi lazima wawe makini kutambua kwamba hii ni inaweza kuwa na madhara yapi kwa watoto au kwa mtoto anapotuona hivi, namna mnavyofanya mambo yenu nyumbani. Umesema mfano labda mama amekuwa kichwa na wakati baba yupo, tutazalisha viongozi wa namna fulani pia ambao kwenye huko mbeleni kunaweza kuwa pia na changamoto, kwa maana kwamba kila mtu ajipange kwenye nafasi yake na mambo yaende, na watoto nao wanajifunza ule utaratibu na vile mnavyofanya, na wao wanaiga kwa sehemu kubwa sana kuliko ambavyo tunazungumza nao.
Sawa sawa.
Yeah.
Sawa. Ni nini basi unaweza ukamwambia mzazi huyu ambaye pengine sijajua na inawezekanaje kwamba na wao wanakuwa hawatambui kwamba wanachokifanya sio sahihi na kuna watoto ambao wanawatazama, ni nini wafanye ili basi hakikishe hayo malezi ambayo wanayatoa kwa watoto wao ni sahihi?
Aha.
Nikupe mfano mmoja, kuna clip moja niliona, baba na mama walikuwa wanazungumza, lakini kwa lugha zile ambazo sio sahihi sana mbele ya mtoto. Mtoto akawa anasikiliza. Siku ya siku mama akawa anasema na mtoto akamjibu jibu ambalo baba alimpatia ambalo lilikuwa ni kama sio zuri. Ikawa kesi kidogo, lakini kumbuka kwamba anasikia na anaiga kwamba kila anachofanya mzazi ni sahihi. Sasa hawa wazazi labda umakini unakuwa umepungua, na ni nini hasa wafanye ili basi huyu mtoto aweze kuwa na maadili ambayo ni sahihi?
Asante sana Maureen, nafikiri umeeleza vizuri na mfano uliotoa ni madhara yanaweza kutokana na vile watoto wanavyotazama mzazi kama role model, kama mfano wa kuigwa. Na kwa sababu wana imani sana na wazazi, unafikiri kwamba kile mzazi anachofanya ni sahihi. Na tunaona kwamba changamoto kubwa ipo kwa uelewa wa wazazi wenyewe. Na kama tulivyosema kwamba kuna kulea na kuna kulea kwa makusudi. Kulea kwa makusudi kunaongeza umakini. Kwa mfano, kuna mambo ambayo huwezi kuzungumza mbele ya watoto. Hata kama kuna kupishana kwa baba na mama, kuna mambo hayafanyiki mbele ya watoto. Hata kama unajua hii kitu sio sawa, kuna namna hamwezi kujibizana mbele yao. Lakini pia unakuwa makini kwamba huyu mtoto namtengeneza kuwa mtu mzima wa baadaye ambaye atabeba majukumu na wajibu mbalimbali, ambaye atakuwa kiongozi kwenye jamii. Na ukiwa na ile tunasema sensitivity au ile makusudi na kudhamiria, maana yake kwamba utakuwa pia unahakikisha kuna vitu fulani haviingii ndani ya mtoto. Na hii ndio maana nimezungumza sana kwa undani malezi yenye kusudi au kulea kwa kukusudia. Hatuachi tu mambo yakaendaenda tu ndivyo sivyo. Unaangalia pia, je, kitakuwa na madhara chanya au hasi kwa mtoto na vitu kama hivyo. Na ndivyo tunavyoona katika wale ambao wanalea kwa makini, na tunaona matokeo mazuri zaidi kwa watoto. Kuna tabia wanaziiga nyumbani njema na kuna tabia wanaziiga mbaya. Sasa kama mzazi hayuko makini, ndo tunaona zile tabia mbaya zikiibuka kwenye jamii, zikienda na anakuwa nazo. Anakuwa nazo.
Inawezekana mzazi ambaye labda amepata mtoto bila kupanga na yule ambaye amepanga kwamba sasa nakwenda kuwa mzazi, inawezekana kukawa na mlezi na mlezi mwenye makusudi kati ya hawa wawili.
Si rahisi kiasi hicho, kwa sababu kwa mfano tumeona kwenye nchi za wenzetu kama Japani kwa mfano, unapoenda tu kujiandikisha kwamba ni mjamzito, tayari madarasa yanaanza. Yanaanza madarasa ya kulea mtoto toka yuko tumboni, yanaanza madarasa kwa mama, madarasa ya kapo, wale baba na mama, hatua kwa hatua. Na anapozaliwa pia wana madarasa ya malezi kabisa, na watu wanaingia wanajifunza.
Lakini huku kwetu kidogo hali ni tofauti. Mtu hata kama alipanga kubeba ujauzito na anategemea kumpata mtoto, bado ni wachache sana wanajishughulisha kutafuta elimu ya malezi kwa upana wake. Kwa hiyo si lazima sana kwamba nilipanga kuzaa au Mungu amenijalia nimepata mtoto, basi tayari mimi ninalea kwa makusudi. Ni kitu ambacho kinatakiwa kiingie kwenye mindset, kwenye ufahamu wa mzazi, lakini pia atambue kwamba kuna stadi sahihi za kulea mtoto, kuna mambo ya kusimamia, kuna misingi ya malezi na vitu kama hivyo ndio vinaweza vikamshawishi kutafuta elimu zaidi na kuona namna ya kujipanga katika kulea mtoto wake. Na hapo anaweza akafanikiwa kuwa mzazi anayelea kwa makusudi. Yeah.
Sawa daktari, nikushukuru, muda wetu umetuishia, lakini itabidi tuwepo na sehemu ya pili ya kuelezea zaidi kuhusiana na malezi na malezi ni makusudi. Asante sana.
Asante sana mtangazaji, shukrani sana.
Mtazamaji wa TBC1, tunaishia hapa juma hili la leo, lakini juma lijalo tutakuwa na Dr. Gladness Temu katika sehemu nyingine ya pili ambayo tutaendelea kuangalia malezi yenye makusudi, na hapa tutaangalia kitabu hiki cha Poorly Invested Sons ambayo inamaanisha watoto ambao hawajawekezewa ama hawajawekezwa vizuri. Tutafahamu zaidi kuhusiana na kitabu hicho, lakini tuko katika kuelezea tofauti ya malezi lakini na malezi yenye makusudi. Hadi wakati mwingine, jina langu ni Maureen Minanago.